Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana mtazamaji wa Mkemia TV, karibu sana. Mimi naitwa K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda, mwenye nyota yule girl from Tanga. Ni ano siku hizi bwana wananiita Mkemia mkuu toka ambapo inapatikana Mkemia TV. Leo bwana nimekutana na my brother H.BABA, mtu fulani hivi ambaye anaga baya, yani ametoka alikotoka then ametutimbia kitaa. Binafsi nimekuwa ni surprise kwa upande wangu. Bro, habari yako?
Bomba, mambo vipi?
Safi mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Bwana, harakati kwanza zinasemaje?
Harakati ni kumshukuru Mungu kwa sababu Allah pekee ndiye anayetoa riziki. Kwa hiyo naridhika na kile ninachokipata kwa uwezo wa Allah. Mimi kwangu nasema alhamdulillah.
Sawa, kwa mtu ambaye amfahamu H.BABA, H.BABA ni mzaliwa wapi? Ametokea wapi? H.BABA jina lake halisi ni nani?
H.BABA ni Msukuma, anatokea Mwanza, mshamba mmoja tu, yuko Dar hapa. Jina langu ambalo nimepewa na wazazi naitwa Hamisi. Ya, kwa hiyo mimi bana ni mpambanaji, niko Dar es Salaam kwenye mapambano. Lakini mara nyingi inakuwa Mwanza kwa sababu mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Yaani Mwanza nipo, Dar nipo. Lakini yani mimi kote nipo.
Kote sehemu zako.
Kwa hiyo ni kwamba ndio msanii ambaye na uwezo wa kurudi nyumbani na mambo akaenda vizuri. Ni wasanii wachache sana sababu wengi hawezi kurudi majumbani kwao.
Sawa, mimi nataka kufahamu changamoto gani ambazo ulizipitia kabla hujakuwa H.BABA, ulikuwa ukitambulika kama Hamisi. Lipi ambalo unaweza kuwaambia Watanzania na watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mkemia TV, changamoto zako za kimaisha mpaka kufikia hapa?
Changamoto ni nyingi sana mimi nimepitia na nimepitia mambo mengi sana mpaka kuwa H.BABA. Kiukweli nimejitafuta sana na nimejitafuta kama mimi mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni shida sana mtu kunisikiliza, ilikuwa ni shida sana mtu kunielewa, sababu mimi ni kati ya watu wenye vipaji vingi sana ambaye mpaka sasa hivi ndio nimeshikilia rekodi ya dunia sasa hivi kwa sababu yes, nimeshikilia rekodi ya dunia kwa sababu hakuna mtu ambaye alishawahi kufanya vitu kama mimi ambavyo nimevifanya kupitia sanaa na vipaji zaidi ya 8.
Umeshikilia rekodi ya dunia.
Kwa hiyo haipo, yani duniani kote haipo. Kwa hiyo ndio nimekuwa wa kwanza.
H.BABA ndo mtu wa kwanza.
Kwa hata wao wasiponisemea nitajisemea mimi, kwa sababu hata wao walioandika vitabu walijisemea wao, ndio vitabu vikaandikwa. Sheria. Kwa mimi nimesema hivyo kwa sababu njia nilizopitia ni nyingi sana mpaka kufikia hapa, na ndio maana sipendi kuona msanii akimnyanyasa msanii mwenzie, sipendi kuona mtu akimnyanyasa msanii, sababu msanii ana kipaji, kipaji chake kinatakiwa kiheshimike. Sio wewe una nafasi umnyanyase mwingine. Hayo mambo tushavuka kwa sababu tushanyanyaswa sana, tushaonewa sana, tushafanywa vitu vingi. Huu ni wakati wa kusaidiana, huu ni wakati wa kupendana. Sasa tunapokuja wakati wa kupendana, sio muda tena kuanza kunyanyasana. Ndio maana mtu anaweza kusema H.BABA mbona anakuwa kama na uchungu sana kitu fulani au mtu fulani akifanya hivi. Hapana, mimi sasa kuona mtu akimuonea mwenzie ndio maisha yangu yalivyo. Sasa mimi nimeonewa sana. Mimi ni kati ya wahanga ambao nimeonewa sana. Hata hiyo bubu ilifanywa figisu isingesikika. Yes, ilisikika.
Ngoma yako ya kwanza.
Yes, mimi nisingetoka. Mimi nimetoka kwa uwezo wa Allah tu pekee. Kwa sababu mimi ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanabaniwa wasitoke kwa sababu walikuwa wana msanii wao wanafanya style kama ya kwangu. Alafu mimi ni mgeni. Kwa hiyo mgeni kaja hatakiwi kuchoka, yani kutoka kabisa. Mimi nikatumia ile tuseme kwenye video nisifanye kosa. Na kipindi mimi nafanya video watu wengi hawajajua. Waniangalie kwanza nilivyokuwa pale, nilikuwa nacheza mpira sana. Hapo nimetoka Toto Africa nimekuja moja kwa moja, nilikuja kwa sababu ya kuja kufanya tuseme try kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo nilikuja moja kwa moja kwa sababu ya kwenda kwenye club kubwa ambayo ni taasisi kubwa. Lakini mimi nilipofika nikajizoom tu nikasema hebu acha kwanza nijiongeze niende studio kwanza nione liwalo na liwe, sababu sijui maisha yangu, sababu na vipaji vingi. Kwa Mungu akasaidia. Sasa kubaniwa kwangu ndio kulisababisha sasa mimi nione kwa nini watu wanafanyiwa hivi. H.BABA asitoke kwa nini? Mimi natoka familia ya chini. Ukinibania mimi sasa umeibania familia nzima. Nipe nafasi, kama siwezi niache. Lakini kwa uwezo nilioonyesha basi nipeni nafasi, nafasi haipo. Kwa mimi kiukweli kwa manyanyaso yale, kuonewa kule ndio kulichangia H.BABA akajaa sumu. Kujaa sumu ni kwamba sipendi kumuona kijana akimuonea kijana mwenzie tu.
Sawa, H.BABA, nikurudishe nyuma, ulikuwa mcheza mpira na target yako ulitamani kuja kucheza klabu ya Simba siku moja?
Yaani ilikuja kwa sababu ya klabu ya Simba.
Ulikuja kwa sababu ya klabu.
Yes.
Ndio target yako.
Yes. Yani sio target. Yani kwa sababu niliweza kuifunga Simba nikaifunga Yanga. Na katika misimu miwili yote.
Okay.
Nimefunga Kirumba nikafunga na Shamba la Bibi.
Okay.
Kwa yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye ndoto zangu zilikuwa zinaenda kutimia kupitia soka. Lakini nilipojaribu upande wa pili ikatiki kabla ya huku.
Ya kwenye soka.
Yeah. Kwa hiyo nikaona haina haja.
Sawa, H.BABA, turudi sasa kwenye maisha ya muziki baada ya kupata challenge ambazo umezipata. Tumeona upo karibu sana na Harmonize na umeonekana ukimsupport sana. Albamu ya Harmonize imetoka High School, lakini watu wengi wameonekana kuidiss na wengine kuzungumza. Moja kati ya mtu ambaye amezungumza ni Baba Levo. Amezungumza na kusema kwamba albamu ya Harmonize ni mbovu. Wewe kama H.BABA upo kwenye game muda mrefu na umepitia challenge nyingi sana. Kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia Baba Levo?
Kwanza mimi nampa pole. Nampa pole sana sana sana. Pili namuonea huruma kwa sababu ni mtu ambaye hajitambui na ajui anachokifanya.
Baba Levo.
Yes, hajitambui. Unajua mwanaume lijari anajitambua. Mwanaume mwenye matatizo huwa hajitambui siku zote. Huwezi kwenda kumdisi mtu ambaye ndiye anakuwakilisha kwenye nchi hii. Huwezi kwenda kumdisi mtu ambaye kwa sasa hivi ndiye anayefanya vizuri ndani ya nchi hii. Lazima kichwa chako kiwe kibovu. Alafu hata kama ukitumwa balance kidogo. Unajua kuna kutumwa afu na kupitiliza. Unapotumwa basi heshimu pia. Usherehe, kwa sababu yeye kwanza awaambie Watanzania ni mwanamuziki. Yeye sasa ni mwanamuziki, awaambie alitoa albamu gani? Alafu awaambie Watanzania anaimbaga nini? Unajua unapotaka kumkosoa mwenzio ina kwamba wewe ulishafanya makubwa kuliko yeye. Hawaambii Watanzania alishafanya kubwa lipi? Alishaisaidia hii nchi kwenye lipi? Yaani unajua mtu usiongee tu kuongea na watu wakakusogezea mamaiki wanakuwekea mbele, hawajui kumbe akili zako haziko sawa. Apelekwe Mirembe kwanza, mpime kidogo.
Baba Levo.
Yes, apimwe kidogo, aangaliwe. Anaweza kuwa hayuko sawa. Unajua kuna mtu anatembea tu lakini hayuko sawa. Huwezi kuongea vitu ambavyo huvijui. Album bora ni album ya Harmonize. Na ndio album ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Uona kurupuka kwenda kuongea vitu vya uongo ili iweje? Albamu imetoka inafanya vizuri. Uone unaenda kuongea kitu ambacho hata hakipo. Umeweka historia gani kwenye nchi? Ulifanya mziki gani mpaka watu wakakuelewa wewe? Watu wamekujua sababu ya uchawa. Na umeenda kutuzalilisha wanaume kusema kwamba unataka kumzalia mwanaume mwenzio. Kwa hauko sawa. Yani kwa mtu ambaye anakutazama vizuri, akuangalie vizuri jicho la pili, hauko sawa. Kwa sababu mwanaume hawezi kutamka hiyo kauli.
Hawezi kutamka kusema anataka kumzalia mwanaume.
Hawezi. Yaani mwanaume hata hawezi kujikwaa, hata awe na shida ipi, hata awe limemfika hapa, hawezi kutamka hiyo kauli. Kwa atunze maneno, aweke akiba maneno, kwa sababu anataka kumfresha bosi wake ili apewe hela kula na familia yake, itamkosti baadaye. Aongelee point za mziki kama alivyokuwa anazungumza zamani. Zamani yeye ndiye mtu wa kwanza anamponda huyo bosi wake wa sasa hivi. Leo kageuka bosi wake kawa mzuri. Mimi nataka nimwambie tu. Aliwahi kumsifia Harmonize. Haina haja kwenda kumsifia Harmonize. We albamu yake hata usizungumzie, sababu sisi hatuna muda na wewe, kwa sababu wewe sio shabiki yake. Waachie mashabiki zake, ndo kazi yao. Sababu wote wanaohangaika kwenye mitandao sasa hivi zimefungua peji mpya sasa hivi za kumdisi Harmonize, kudisi albamu. Mnajihangaisha nini? Si mtu albamu yenu? Yeye katoa ya kwake, toeni na nyinyi ya kwenu. Sio matangazo kila siku utatoa leo, utatoa kesho, utatoa kesho kutwa, utatoa. Toeni tu. Mashabiki wenyewe watajua. Sasa ukienda kumdisi Harmonize inakusaidia nini? Mimi Mziwanda kwa nikwambie kitu kimoja. Nataka niwaambie leo Tanzania ili wajue. Wawakilishi wa nchi hii. Mwakilishi wa ngumi sasa hivi ni Mwakinyo. Panga pangua. Jizike fufuka. Mwakinyo ndo namba moja. Na tunatakiwa tumsupport sana. Na wasanii wanaotaka umoja, hebu tuanzie hapo kwanza. Sio mpaka awe anaimba. Anatuwakilisha vyema kabisa. Kwenye soka, Mbwana Ali Samatta. Tunatakiwa tumheshimu na tumsupport pia. Sio akitoka klabu hii basi tuone kama kashuka, yuko vile vile. Moto ni ule sababu anatuwakilisha sisi wa Tanzania. Tunaenda sasa kwenye upande wa nini tuseme ngumi tayari basketball, tuna Hashim Sabiti anatuwakilisha vyema sana, miaka nenda rudi, na tunatakiwa tumheshimu pia. Sawa. Hao watu watatu kwanza. Nitafutie huyo msanii wenu bora ambaye nyinyi huyo Mama Levo anamsema kila siku, aonyeshe alishaye kumsupport yupi kati ya hawa watu watatu. Hana huo muda.
Anatakaga asapotiwe yeye tu. Yeye hawezi, haoni wale ndio wanaiwakilisha nchi kwenye upande ambao mimi nimeuzungumzia kwenye michezo. Nakuja msanii anayeiwakilisha nchi sasa hivi kwenye upande wa Bongo Flava ni Harmonize. Ndio muda wake. Tuna wawakilishi wanne tu sasa hivi. Labda riadha ndio sijajua sasa hivi tuna mwakilishi yupi. Lakini naongelea watu ambao tunawaona mbele yetu na mbele ya macho. Huko nyuma walikuwepo wengine, muda uliisha. Na huko nyuma tena tulikuwa gepo kina H.BABA, muda wetu uliisha. Tumerudi tena. Kwa nini mtu hataki kukubali muda wangu umeisha? Mbona mimi nakubali H.BABA wa mpenzi bubu poteza poteza na nini, sio yule wa sasa hivi. Huyu ni H.BABA karudi kwa sababu ya attitude. Lakini na mimi mwenyewe nilikuwa nimeyumba kimziki, maisha yangu yako sawa. Lakini kimziki nilikuwa nimeyumba. Yaani kwamba muda wangu ulikwisha, nikapumzika.
Na ulikubali matokeo.
Lazima, sababu mwanamuziki yoyote lazima ashuke afu baadaye apande tena. Ndio maana kuna muda wewe mwenyewe ulikuwa umsikii Kofi. Kofi hukumsikia karibia miaka 6. Akaja akainuka yeko tite, huyu akaenda. Kwa sio kulazimisha. Yaani ikifika wakati unakubali wakati huu jamani, huu ni wakati wa watu wengine. Bila kelele. Kuna watu wataki kukubali kwamba mimi muda wangu umekwisha.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.